Kule Nyeri, ule msemo wa mgeni njoo mwenyeji apone ulipata maana sana baada ya ndege kuweza ule usafiri wa ndege za Nyeri hadi Nairobi ulivyokuwa umeanza, imekuwa ni afueni sana, na tayari Martin Munene ananiambia kwamba kuna mengi mazuri ambayo ameweza kuanza kujitokeza baada ya ujio huo wa ndege hizo. Naona kwamba kuna ndege moja pale, nilikuwa natarajia nitaweza kumpata Munene akiwa ndani ya ile ndege, angalau tuweze kupata picha, tunajua inabeba watu wangapi, tusiambue tu ni safari, kumbe ni safari za wawili ya watu watatu itakuwa. Lakini kama Munene unanipata, nitakufanyisha kibarua, lakini nitaka unipeleke moja kwa moja hadi katika ndege tuweze kujua hiyo iliyo hapo nyuma inabeba watu wangapi, alafu tuambie kuhusu waliokuja kuweza kutoa mafunzo ya urubani.
Naam, asante sana. Na bila shaka kama ulivyosema, basi unatupata moja kwa moja kutoka kaunti hii ya Nyeri. Tuko katika uwanja wa Nyarifu ambapo tuliweza kuona Rais Uhuru Kenyatta hivi majuzi akifika na kusema kwamba ama kuanzisha kujengwa kwa miundo msingi ambayo itawezesha kituo hiki kiweze kuwa na usafiri ama kufanyisha usafiri wa ndege uwe rahisi. Kama unavyoona hapa nyuma kuna ndege ambayo iko hapa. Anajua Rashid unaniuliza inabeba watu wangapi? Lakini hii ni ndege ya kufanyia mafunzo tu. Kuna ndege ambazo ziko zinafika hapa ambazo ni za abiria. Sasa hii inabeba tu rubani na inabeba mtu ambaye anapatiana mafunzo yale. Kama unavyoona ukiangalia tu hapa ni ndege tu ndogo, ina nafasi ya watu wawili. Kuna pale nadhani ni rubani moja, mwenzake hapa mwanafunzi na mtu ambaye anafunza. Na tuweze tu kwenda tuweze kuzungumza na baadhi ya watu ambao wako hapa, tuweze kujua watu ambao wanapatiana mafunzo haya, na pia tuweze kuzungumza na watu ambao wametoka Nairobi. Unajua kule Nairobi traffic jam inakuanga kwa barabara. Sasa sijui ama kuna msongamano wa mandege ama wa ndege katika airport ambazo ama katika viwanja vya ndege ambavyo viko pale. Niweze tu kuzungumza na mtu hapa aweze kutueleza mbona yeye aliona ni bora mafunzo ya ndege yawe hapa. Anataka kutueleze kifupi tu unaitwa nani na utueleze mbona wewe ukaamua kuleta mafunzo ya ndege hapa Nyeri.
Haya, kwa majina naitwa Captain Godwin Wachira kutoka shule ambayo inaitwa Flight Training Center. Tuko na kituo hapa cha mafunzo, na sababu ambayo ilisababisha tulete training hapa Nyeri ni kuwa Nyeri sio uwanja ambao uko na msongamano wa mandege, kwa hivyo training inakuwa ni rahisi. Wanafanya masaa mingi kwa siku ikilinganishwa na Nairobi.
Naam. Haya, asante. Haya basi tuweze tu kuzungumza pia na mwanafunzi na mtu ambaye ana mwalimu ama sijui nitamuita mwalimu ama nitamuita nani Rashid. Ana tuweze tu kuona, useme tu ni ile ndege. Kuna ndege zingine ambazo ziko upande huu. Ana tuweze kuzungumza na mtu ambaye yeye ameingia hapa amekuja kusoma, tueleze labda ametoka Nyeri ama ametoka Nairobi. Nataka unieleze unaitwa nani na utueleze wewe umetoka wapi.
Kwa jina naitwa Mark Musonye, natoka Nairobi na mimi ni mwanafunzi hapa katika shule ya FTC. Kwanza ningependa kuwashukuru waliotuwezesha kuendesha ndege hapa Nyeri kwa vile hali ya anga huku ni afadhali kushinda ile ya Nairobi, na pia uwezekano wa wanafunzi kuendesha ndege huku iko katika kiwango cha juu kuliko kule Nairobi. Kwa hivyo wanafunzi wengi tunawaalika mkuje huku, muendeshe ndege zetu hapa na sote tutabenefika.
Labda unatoka leo asubuhi ulitoka wapi? Unalala Nyeri, unalala Nairobi ama unatoka wapi?
Na lala hapa Nyeri, tuko na hostel hapa Nyeri. Si mbali, ni dakika 5 tu kutoka hapa hadi kwa hostel yenyewe. Kwa hivyo ni inarahisisha maneno ya watu kuendesha ndege na pia kuturahisishia mienendo yetu hapa Nyeri.
Naam. Haya, asante. Haya Rashid, natumai unafuata mjadala huu. Wajua nilisema kuna msongamano, sikujua ndege kwamba ama pale kwa uwanja wa ndege kuna swala hilo la kuna ndege nyingi kuliko uwanja, nikisema tu hivyo. Sasa nilidhani ni magari tu, lakini kumbe hata ndege kuna swala hilo. Haya, nizungumze nikimalizia na mtu ambaye anafundisha ama ana mwalimu tumuite hivyo wa rubani hawa. Kwa kifupi tu atueleze yeye ama anaona ni bora kuwa ama kufanya, unajua kuna mambo ya devolution ama kuna mambo ya mambo kwenda katika mashinani. Atueleze yeye kama mwalimu anahisi akiwa hapa ako sawa ama vipi. Nataka utueleze unaitwa nani na utueleze wewe kama mkufunzi wa masuala haya, labda kuna tofauti kufanyia Nairobi ama kufanyia mahali kwingine na mashinani?
Kwa majina naitwa Captain Mungai Kabucho. Huku tuliona hali ya anga huku ni sawa kabisa na hakuna traffic huku. Wanafunzi wakikuja huku unaweza kisha ndege saa yote uende mahali unataka. Ukiwa Nairobi huko kuna congestion sana.
Kwa hiyo huku wana nafasi nzuri sana ya kufanya training bila kufikiria sana jam, kufikiria sana kuna ndege nyuma yangu inakuja kuland. Sasa huku tuko peke yetu, wale ndege zile zinapita huku labda zile zinaenda huko Lewa Downs na hali ya anga huku saa unaona hali ya hewa huku ni safi kabisa. Ndio.
Aya, asante. Aya, Rashid, umesikia, na sijui ama mpiga picha ataweza kuonyesha tu vile anga iko. Au ukiwa katika kaunti ya Nyeri kuna mambo mazuri ambayo unaweza ona, kuna milima huko nyuma, kuna naona kama anga iko sawa, milima, mambo ambayo labda mtu anaweza angalia na akaweza kuona itawafaidi. Na niseme kwamba katika mradi huu jambo ambalo Rais Uhuru Kenyatta aliguzia sana ni kusema kwamba hatua ya kufungua uwanja huu wa ndege ni kwamba utaweza kuimarisha utalii, watu wataweza kufika katika uwanja huu. Na niseme kwamba tumeweza kuona ndege kubwa. Kuna ndege ambayo ilikuja hapo ile siku ambayo uwanja huu ulikuwa unafunguliwa, ndege ambayo inaweza beba idadi ya watu hata 50. Na kwa hivyo basi safari hizi zikiwa zimeanza, na pia tukiweza kuona kitu ambayo labda wengi hawakutarajia kwamba sio tu safari tu za watu ambao wanabebwa ama abiria, pia kutakuwa na watu ambao wanaweza tumia uwanja huu kama hawa wanavyoutumia kama mahali ambapo watu wanaweza pokea mafunzo. Lakini pia niseme kwamba watu wengi wanatarajia kwamba uwanja huu wa ndege utaweza kuimarisha eneo hili ambalo liko katika eneo la bunge la Nyeri Town, lakini imetoka kidogo. Na hapa kama unavyoona, sijui tu kwa kifupi tu utaona ni kwamba hapo utaona ni kama hali ya anga ni kidogo watu kumekauka. Kwa hivyo watu wengi wa Nyeri ni wakulima, lakini sasa hapa eneo hili hawezi fanya ukulima sana. Hivyo basi wakiwa na rasilimali kama hii, basi wanatarajia maisha yao inaweza boreshwa kwa kuwa na kitu kama hii. Kutoka kwangu sina la ziada, nikikurejesha studio, mimi ni Martin Munene.